Jina naitwa Juvent Benedicto, kapteni wa Tandika United ambao inatoka manispaa ya Temeke. Tumecheza mechi ya leo ambayo ni hatua ya 16 bora, ambayo ni hatua ya knockout. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata matokeo, kuweza kuvusha timu kwenda katika hatua ya robo finali. Yote na yote katika game ya leo, approach ya mwalimu jinsi ilivyoweza kuwa tulivyokuwa tunacheza, ilibidi kuangalia kwanza namna gani wenzetu wanavyoweza kucheza na jinsi tunavyoweza kucheza inakuweje. Ndio maana tukaangalia kwamba wao wanachezaje, wanatumia mpira mirefu, wanapiga pembeni kwa ajili ya kutumia kama wing back kuingia ndani ili kuweza kupiga cross kuweza kufunga. Hilo tuliweza kuliona. Ila cha pili ambacho game tactic ambayo ilikuwa sisi ilikuwa ni kuwini kwanza tuweze kupata goli la mapema. Tumeweza kufanikisha kipindi cha kwanza tukawa tunaongoza goli moja. Kipindi cha pili wakaweza kufanya vizuri wakachomoa. Ila hatukukata tamaa kulingana na passion yetu ambayo ilikuwepo kwamba kila mechi kwa sisi ni finali. Lazima tuweze kuchukua hiki kitu. Ndio maana tumeweza kuchomoa, tuweza kufunga goli la pili na kuweza kuibuka washindi katika mechi ya leo.
Swali nyingine haya maisha.
Labda unawaeleza nini mashabiki wa Tandika United kwa michezo mingine ijayo ya kwa maana ya robo fainali?
Ninachowaambia mashabiki wa Tandika United, kwanza shukrani zetu kwao kwa ajili ya kuweza kutusapoti, kuweza kutupambania popote pale ambapo tunaweza kwenda. Tunatembea nao wengi mashabiki na wengine wapo majumbani kwao wakiwa wanategemea kwamba wanatarajia kwamba matokeo mazuri kwa sisi. Na naomba kitu kimoja, mashabiki wa Tandika United waendelee kuweza kutupambania, waendelee kuweza kutusapoti katika hatua yoyote ile, ili tuweze kupoteza au tuweze kupata matokeo, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kusogea mbele, kwa sababu support yao ni kubwa kwa sisi kuweza kufanya vizuri.
Uwezo.